Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
MZEE ABDUL ananiambia leo niongee kwa heshima sana. Leo kwenye PTVTANZANIA tunaye MZEE ABDUL hapa nyumbani kwake, maeneo ya Magomeni. MZEE ABDUL leo kuna vitu vingi sana ambavyo atavizungumza hapa kwenye microphone za PTVTANZANIA. MZEE ABDUL, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa mzee wangu MZEE ABDUL, habari za maisha mzee wangu?
Shukuru Mungu za siku mbili kadhaa tulizoachana. Vipi hali zenu?
Salama kabisa. Uliniambia jana huko Bagamoyo, pole na uchovu mzee.
Sio mbali hapo, kitu cha kawaida tu, maisha ya kutembea kidogo kidogo.
Ulienda kutafuta nini Bagamoyo? Maana nyinyi wazee wazito hapa mjini bwana.
Riski, riski, riski.
Labda ulienda kufanya biashara, maana wewe ni mzee wa midundo. Ushazoea.
Mara nyingi napelekaga viatu, t-shirt kule. Ndio kutafuta riziki ya kula.
Unapelekaga midundo kule Bagamoyo.
Nauzaga baharini.
Vipi uhitaji wa viatu kule Bagamoyo pale ambapo nakuwa unatoka na viatu huku Dar es Salaam na kupeleka Bagamoyo? Mapokeo ya watu kule waga yakoje? Yaani wateja wa kule waga wakoje?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipokelea jina na jina tukanato shanizoea. Linakuwa tena linahimili lile lile. Kwa mtu mwingine kuniita jina lingine inakuwa vigumu, hata mimi kushtuka inakuwa sio, kwa sababu jina limetumika muda mwingi, miaka mingi. Kwa hiyo tumefanya tu mazoea kutumia jina kama lile. Lakini sipo katika mipangilio tena ile, nimeachana maisha yao na wakati wao. Mimi nipo tu, namshukuru Mungu, kikubwa tunachokipata kwenda msalani na kutoka kilichokuwepo zaidi, kusubiri muda na wakati kuzikana, basi hamna kingine zaidi ya hicho.
Hivi ile biashara ya midundo kawaida huaga inataka mtaji kama shilingi ngapi?
Mtaji wa kawaida tu. Najua mtaji mwingi sio lazima upate kingi. Unaweza kuwa mtaji mwingi afu ukakata. Unaweza kuwa mtaji mdogo ukafanya speed ukapata ukatoka zaidi. Wewe mwenyewe tu akili yako unavyotunza mtaji wako na unavyopangilia, basi Mungu akikufanyia okay, unatoka tu okay, haina matatizo.
MZEE ABDUL, unafanya biashara mbili, viatu na matisheti. Biashara gani ambayo inauza zaidi?
Vyote tunatokana na tokeo la mtu anavokihitaji kipi kikubwa zaidi, au mzigo umetoka vipi mzuri zaidi. Basi kikichukua kizuri zaidi unauza tu, hakina matatizo.
MZEE ABDUL, siku zote unang'aa, unashine mzee wangu, mzee, mambo ni mazuri sana.
Amna, dua tu, dua na unashukuru unachopata unarizika nacho. Maisha yanaenda, hamna kingine zaidi ya kukaa tu kusubiri muda na wakati. Sasa ukijipa pressure na vitu vingine ambavyo haviko kuvipata katika wakati au muda wako, unaona kama unazidi kujichanganya. Kwa hiyo unachokipata unarizika nacho, na hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu atulipi kodi, tunasema alhamdulillah. Ni vitu kuna vingine hawana hiyo wanavitafuta. Sasa wewe kwako utakiona kidogo, basi utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu. Na bila unachokipata unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndo kila kitu. Hata Mheshimiwa hayati Magufuli siku zote alikuwa anasema Mungu ndo kila kitu.
Kwanza Mungu ampeleke peponi, neema zake, wakati wake. Watanzania tumempokea kwa ukweli kwenye ushujaa wake, kata chama tumembo mengi. Na walobaki wafanye hivyo, jitahidi nao wajifanye kama hawaelewi, watoe kujuana, watoe utu katika nchi yetu, watoe kwa binafsi, ili wafanye wananchi wa chao kama sisi wananchi tupate kula chetu ambacho kwenye mafanikio yetu, mavuno yetu, tupate maendeleo kama alivyofanya mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ampeleke peponi, Mwenyezi Mungu amtolee adhabu ya kaburi, Mwenyezi Mungu amfungulie milango yote ya neema na imani kabisa. Mwenyezi Mungu atampokea kwa sababu Watanzania wote tulikuwa naye pamoja, tumelia. Hata mimi mwenyewe kusema kweli nilikuwa sijisikii vizuri. Niliwahi kutoa, sijawahi kutoa machozi, lakini nilitoa machozi kusema kweli. Mungu atamfungulia milango ya neema kusema kweli.
Sasa hivi tunaye rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama anaitwa Samia Suluhu Hassan. Unamzungumziaje?
Mama ni mama kama mama, lakini mwenyewe alishajitambulisha. Na mfano mdogo katupa juzi, tumeanza kukubali au kumsimamisha mkubwa wa bandari.
Iko katika uchunguzi na imani atafanya kazi itakapokuwa, atatuma watu wake watafanya hiyo kazi. Na mama alisema usinichukulie mimi nikiwa na jinsia ya kike. Mimi na jinsia ya kike lakini na mambo tofauti kama ya mzee mwenyewe. Mimi na imani alivyoongea yeye sio kama ajitambue, anajielewa, na alisema ameiva. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu amtie wepesi, kazi ile iwe nyepesi kwake. Kama kuna wazito kushoto na kulia kwake na mbele kwake, basi Mwenyezi Mungu amsafishie kama anaingia peponi. Mimi na imani Mwenyezi Mungu tu atamtilia kheri kwa muda wake huo uliokuwepo, afanye kazi kwa usalama. Tukimhitaji zaidi basi muda ujao kama kazi itakuwa njema, tukiwa kwenye uhai, tunaweza tukampa maendeleo zaidi, tukampigia tena kula.
Nadhani kwa nini Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unadhani kwa nini ameanzia bandarini kule kuweka mipango sawa na isiwe sehemu nyingine?
Ndio maana nakwambia mama akashapikwa. Alitamka na mwenyewe alisema anaelewa kila kitu, anaelewa na anajua mzee alikuwa anaanza wapi, anapitia wapi, anamalizia wapi. Na kazi zote alikuwa anazifanya yeye mama. Kwa hiyo mama kwa kumepata wepesi na apate tu mtu wa supporter ambaye atakuja sema kama rais naye ndiye naye sawa. Mimi na imani tu Mwenyezi Mungu atamtia wepesi. Hamna ugumu kwake kwa sababu vyote mzee na imani kashampitisha, kashaenda. Kama utakuwa na mzazi wako alikuwa anakupenda, basi akienda sokoni lazima akushike mkono. Akaenda kokote akitembea lazima awe na wewe, anaelewa kabisa. Kama kitu akinunua lazima awe na wewe, anajua kabisa huyu ndio atakuwa mtu wangu. Basi mimi na imani kabisa mama muda mwingi alikuwa na mzee tukufu marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Mzee Magufuli. Nadhani alikuwa naye karibu kwa vitu vingi alikuwa kashavitambua. Ndio maana alisema kwamba mimi nishapikwa, nishavielewa, nishavitambua. Mimi na imani kutakuwa mna ugumu, ni kitendo tu cha kutoana aibu, kukosa kuelewana, kukosa kufahamiana kwenye kazi. Akielewa mimi huyu anafanya kazi kwenye kazi, tutoe udugu, kutoa kufahamiana, mama ataenda vizuri tu. Hamna matatizo. Mwenyezi Mungu atamtia wepesi kwenye kazi zake.
Samia Suluhu Hassan.
Bi kabisa. Bi sana Mungu, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Atampa afya njema, tumalize muda huu. Tumpende kama kuna uwezekano tutampa mingine ijayo. Mwenyezi Mungu amsaidie sana kwenye wakati mgumu uliokuwepo, lakini uwe mwepesi kwake vile vile. Na imani Mwenyezi Mungu atamtia wepesi zaidi. Amin, amin.
Tuliona siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aliamua kumpendekeza kwamba Philipmpango ndo awe makamu wake bwana wa rais kwa huu mwaka ambao ameuanza 2021.
Ndio, mimi na imani hajafanya kitu bila kufanya kitu au hajafanya kitu bila kuona kitu. Na imani yule alikuwa naye muda sasa vipengele sehemu nyingi, kashaona umuhimu wake wa kazi, kashajua umuhimu. Hata mzee naye alikuwa anamtumia sana huyo mtu.
Philip Mpango.
Alikuwa anamtumia sana mzee. Sema na yule mtu alikuwa akifanya kazi hana sifa ya kusema kwamba aonekane kama nani. Kuna sehemu zingine alikuwa anazifungua mpaka anamwandika mwenyewe mzee. Mpaka mzee anasema kumbe nilijua unaniandika mimi jina, kumbe umeandika jina langu, hongera. Yaani ni mfanya kazi. Na imani kaingia akapokea madaraka kwa roho moja, akamshukuru mama. Mimi na imani atakuwa na makuu, atafanya kazi kwa roho nyepesi tu na kufuatilia nyendo za mwenyewe mzee za kusema Tanzania wasipotelewe na haki yao. Tufanye cha Tanzania wanachokipata basi kiwe riziki yao. Basi mimi na imani nao watakuwa na kusema kwamba Tanzania wenzetu wapate.
Unadhani kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aliamua kumteua Philipmpango na asiwe labda Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu, labda asiwe Paul Makonda ambaye alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine, kuna akina Kabudi? Kwa nini Philipmpango ndo awe makamu wa rais?
Mama hakutamka yeye peke yake, mama alikaa na kabineti yake, wamekaa wameangalia hata kwenye familia. Hawezi akatokea mmoja tu kwa sababu ana uwezo na ukubwa akasema hapa kitu fulani afanye mtu fulani tu, sababu mtu fulani ana upeo fulani. Mimi na imani mama kakaa na kabineti yake, kapata mawazo kwa wakubwa, kuna rais ambao walimuona huyu bwana shughuli zake, pilika zake, naona walimpa mawazo mama akakaa nao akaomba mawazo, akaenda kuna huku, kuna watu kwenye kikao wamekaa nao katika ushauri kule waliopita, na yeye mwenyewe kuja kujifikiria, na inawezekana na alikuwa karibu na mzee, na mzee naye alishaaba kufanya kazi na yule bwana, akaona na umuhimu wake, akaamua kimpa kipengele kama hicho. Mimi na imani kwamba akitakuwa kina kigoa, hamna ugumu aina yote. Na mama sio kafanya kama kakurupuka tu. Na imani kutakuwa kumbukumbu nyingi kazipata sehemu. Ndio maana akaamua kuteua kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Sasa kwa sasa hivi nchi yetu inaendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na mzee wetu Philipmpango.
Ni kwanza kitu cha heri, kwanza tushukuru kwanza Tanzania wenyewe ni watu ambao watulivu. Tumepata nyendo za mwanzo tangu za mwalimu kutufundisha, kutushika mashikio. Hatupendi ugomvi, hatupendi mambo ya silaha silaha, hatupendi mambo ya ajabu ajabu. Ni watu ambao kupenda kutafuta, kukaa sehemu, kupumzika na kustarehe na kumuomba Mungu atupe maendeleo. Tuna imani kifo kipo, sasa hatuwezi kutafuta kifo kinguvu. Utabaki utangoja muda wako ukifika utakufa tu bila vita, bila kupilika aina yote. Kuna mambo mengi tuna sasa hivi, maradhi mengi, basi haina haja kuleta vitu vya ajabu. Watu wakagombana kwa silaha, wewe subiri muda tu ukifika utakufa tu. Vitu kama hivi vinakuwa vinakuwa na amani na nyaraka zipo, ratiba zipo. Tunajua kila kitu, katiba zetu ya Kitanzania. Sasa ukifanya fujo, kutoa maneno ya kashfa, yote kitu cha ajabu, watu wauane na saidiane. Kikubwa tuombe Mungu tumalize, na kila mtu atakaa wakati wake na muda wake, atamaliza wakati wake, ukisha atapumzika tu. Watakuja watu, muda yani piga uwa ukatae usikatae. Muda ukifika, yani hadi kishafika na muda wa mwisho ukifika wa uongozi, basi tutamwachia mwanzo. Katiba inajieleza, haina kipingamizi cha aina yote. Kikubwa tu mimi naona haina haja ya kuongea sana. Mama tu tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amtie wepesi, ampe fikra za kujiongeza haraka haraka, afanye la busara ili Watanzania tumpende zaidi. Mimi mwenyewe nampenda sana mama. Kwa imara, kaza buti, mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu atakufungulia sana. Endelea na kazi, amina.
Watazamaji wangu bwana, siku zote waga wanauliza kwamba kwa nini Mzee Abduli mnamuuliza tu maswali mengine tu, mjaribuni kumuuliza kwa nini aliingia kwenye mziki na sasa hivi tunaona yupo kimya tu, aliishia kwenye dudu la yuyu.
Mimi tushamaliza, mimi sina tena la kuongea zaidi hapo. Nasema tu tumalize na ilivyotokea hivi, tuyaache, tuangalie yajayo, mengine tutakuja tutahojiana tena. Haina haja tena ya kuzungumza. Nashukuru sana kwa kunitembelea, tuko pamoja. Karibuni sana nyumbani.
Ni mziki mzee wangu, mziki mzee wangu, usha
Muda ukiwa tayari nakuita, haina matatizo, tuko pamoja. Kikubwa punzi, punzi.
kubwa pumzi.
Yeah. Punzi ndio kila kitu.
Ile studio yetu hapo ndani ipo?
Yeah, studio iko nimehamishia mtaa Livingstone. Huko Waswahili wengi si unajua tena.
Mzee uliamua kufungua studio yako bwana. Studio yako mzee, ulikuwa unapiga midundo humo ndani, nikija hapa naona wewe sabufa huko ndani zinaunguruma mzee wangu. Kwa hiyo uliamua kuhama kwenda sehemu nyingine. Na maendeleo ya studio yako yanakwendaje kwa sasa?
Hiyo haina haja ya kuzungumza sana. Nimesema tu hivi tutazungumzia baadaye na kubadilisha sistimu muhimu. Ndio maana watu wanataka makao makuu ya Dodoma baada ya kumuona marehemu alivyoamua kusema Dodoma, kwa sababu swali lilizungumziwa mwanzo tangu mzee alikufuatiliwa, lakini akaja akalifuatilia likawa la ukweli mpaka sasa hivi makao makuu Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tunamkumbuka kwa mengi, alikuwa mtu ambaye mfuatiliaji, anajua anachokifanya. Mungu amlaze mahali pema, Mungu amtolee adhabu ya kaburi, Mungu ampeleke njia ya pepo. Tumemkubali Tanzania wote, na Mwenyezi Mungu tunakuomba mkubali alipo, fungulie neema zake. Bwana Yesu asifiwe.
Mzee Abduli bwana, mimi naomba unipigie dua moja hapa.
Hamna dua lolote zaidi la kusema tu Sayyidina Muhammad an-Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ee Mola Mwenyezi Mungu, umpe neema, umpe afya rais wetu sasa hivi Bi Samia. Umpe neema, umpe faraja, umfungulie neema ya uongozi wake. Na sisi utupe subira, utupe katika amani, utupe katika muda tuliotoka na rais wetu mtukufu. Na huyu rais aliyekuwepo basi mpunguzie chochote kilichokuwa kwenye kigumu kwake kiwe kepesi mpaka muda wake utafika. Na sisi tuvumilie, tuangalie maisha yetu mpaka muda wake utapoisha. Tuwe wavumilivu wa Tanzania. Haraka haraka na mbaraka katokea mama na Mungu atukutegemea kama atatupanga hivyo, basi tumkubali katika yeye na uwezo wake, katika uongozi wake, tuseme wewe Mungu uliotupa huyu basi utupe neema na zake na faraja zake. Mama tuongoze mema. Mwenyezi Mungu tumemkubali, tupe baraka Tanzania wote. Alhamdulillah rabbil alamin.
Na Mzee Abduli. Mtazamaji, ni kwamba huyu alikuwa ni Mzee Abduli ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa vitu vingi sana. Mzee Abduli kafunguka harakati zake za kuuza midundo nini na vitu vingine ambavyo anavifanya.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.